Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Rajabu Abdalla, ameupongeza uongozi wa Jiji la Tanga kwa usimamizi mzuri wa miradi ya kimkakati yenye lengo la kujiingizia kipato. Akizungumza mara baada ya kutembelea na kukagua kitega uchumi cha Halmashauri ya Jiji la Tanga kilichopo Kange, Mwenyekiti Rajabu amesema wapo waliotarajia miradi iliyoanzishwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli itakufa. Kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaipatia fedha miradi hiyo na inamalizika kwa wakati.
Kuona uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu kwa malengo mazuri ya kuweza kubusti uchumi wetu katika jiji letu hili la Tanga. Ndugu zangu, lengo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha majiji haya yanajitegemea kwa asilimia kubwa kiuchumi, tofauti na ilivyo sasa ama na ilivyokuwa zamani. Lakini kama ninavyozungumza mara nyingi, kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia kwa wale anaowaongoza. Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake wanatuonyesha njia. Wajibu wetu sisi kujiongeza kwenda mbali zaidi ili kuunga mkono juhudi za maarifa makubwa ya Mheshimiwa Rais na serikali yake. Sisi kama chama katika mkoa wa Tanga tunafurahi na kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza mradi huu ambao wengi walitarajia kwamba mradi huu na miradi mingine mikubwa Mheshimiwa Rais asingeweza kuiendeleza wala kuimaliza. Lakini sote ni mashahidi, miradi mingi mikubwa katika nchi yetu, katika mkoa wetu wa Tanga, Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi ili kuhakikisha miradi yote ambayo iliasisiwa na hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli inamalizwa tena kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika na miradi hiyo. Kwa hiyo kama chama, labda tuulize tu kwamba huyu bwana mkandarasi alikuwa akabidhi mwezi huu mwishoni, lakini kwa inavyoonekana hakuna dalili ya kukabidhi mwezi huu.
Mwishoni.
Huu mradi unagharimu shilingi ngapi?
Bilioni 8.
Bilioni 8. Ameshalipwa kiasi gani?
Ameshalipwa zaidi ya nusu.
Ameshalipwa zaidi ya nusu.
Zaidi ya bilioni 4 ashalipwa.
Ameshalipwa zaidi ya bilioni 4. Na mlivyouliza nyinyi huko zinakotoka fedha, wamewambiaje?
Certificate zimepelekwa za maombi yake mengine.
Zilishapelekwa certificate zote.
Ishapelekwa certificate, kwa tunasubiri fedha tu alipe.
Okay, sawa. Basi na sisi kama chama acheni tukatie msukumo sehemu unakohusika ili mkandarasi huyu kwa mapenzi mema alionayo aweze kupatiwa fedha zake na kukamilisha mradi huu kwa wakati ili upate kuanza kazi, kwa sababu tuamini kwamba ukianza kazi mradi huu, maana yake ile stendi sasa tafsiri halisi ndio inakuja kuonekana, maana stendi ya Kange, stendi ya Tanga.
Akieleza lengo la kuanzisha miradi ya vitega uchumi, mstahiki meya wa Jiji la Tanga Abraman Shiloo amesema Jiji la Tanga linaendelea kujiongezea vitega uchumi ili kuweza kuingiza mapato ya ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba halmashauri za miji, majiji, manispaa na halmashauri za wilaya ziweze kujitegemea huko tunakoenda.
Na ndio maana wanatengeneza miradi hii ya kimikakati angalau kubusti uchumi wa halmashauri moja moja, ili kesho na kesho kutwa angalau asilimia kubwa ya mapato ya ndani yaweze kuendesha zile halmashauri, alafu na serikali kuu iwe na sapoti tu. Na ndio lengo la jengo hili la kitega uchumi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa. Na kwa kifupi, walitakiwa jengo hili walikabidhi mwishoni mwa mwezi huu, lakini inavyoonekana bado hawatoweza kutukabidhi kwa sababu ambazo sisi halmashauri ziko nje ya uwezo wetu.
Pamela Chaula, Tanga TV.